Kaa ndani yetu, tukujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma katika umbo la binadamu. Tunaomba tukujue na tuwe na uzima kwa jina la Yesu. Amina, amina, amina. Pigie Bwana Yesu makofi ya baraka tena. Na kusalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hebu sema injili ni neno. Neno ni Yesu. Unapohubiri injili, amini unamhubiri Yesu Kristo. Amen. Na unapokuja kanisani hakikisha unalo hilo neno. Na kampeni yangu kubwa ya sasa hivi ni kusoma neno la Mungu. Lakini hakikisha pia una sehemu ya kuandika, maana wewe sio kompyuta na unaweza ukasahau, tunaweza kusahau. Kwa hiyo ukienda shambani hauna jembe, manake ni mkulima ambaye haujui unachoenda kufanya. Hapa tunakuja kupokea. Yes, niweke vizuri, naona unaweka vizuri. Tunakuja kupokea kutoka kwa Bwana. Sasa hizi ni zana. Ninamuomba mshirika anapokuja kanisani aje na Biblia, aje na diary, aje na peni. Na ikiwezekana tembea na Biblia yako mkononi, umeishika namna hii, kama kweli umeokoka. Shalom. Warumi 1:16 inasemaje? Sitaionea injili haya, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ukiona aibu kubeba Biblia ila huoni aibu kufanya mambo mengine, umeionea haya injili. Na Yesu anasema hivi, atakaye nikiri mimi mbele za watu, na mimi nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Usipoweza kumkiri Yesu, kwa sababu kuna watu wakikuona umeshika Biblia watasema huyu ameokoka. Yaani unatangaza tu Yesu kupitia Biblia yako. Sasa mbinu ya shetani ambayo sasa hivi inaendelea ni kuipiga chini Biblia hii ya mkononi, atuwekee Biblia za simu na kompyuta na AI. Nilishangaa sana siku ya jana mzee Kamde. Nilikuwa na Pastor Goodluck. Wakawa wanaongea mambo ya AI. Mimi sijui AI, Mungu anisaidie. Yaani intelligence artificial ni ambayo sio sahihi. Akili za bandia ziko kwenye simu yetu. Akaniambia, Pastor Jeremiah, wewe hujui artificial intelligence? Nikamwambia sijui. Akashika simu yake Pastor Goodluck. Tulikuwa naye hapo chini hapo. Kulikuwa na mtu anavalishwa pete. Akaniambia sasa nisikilize Pastor Jeremiah. Akafungua. Akaongea akasema, mimi niko hapa sehemu fulani, naitwa Goodluck. Nikasikia sauti inaongea. Sawa sawa, unataka tukusaidie nini? Akaanza kupiga story. Nilikuwa nataka tu tuongee tu mambo kidogo. Sawa, ulipenda kwa leo tuzungumze kitu gani? Akakata. Nikamwambia ndio nini? Akasema unaweza ukarudi nyumbani umechoka, huna mtu wa kuongea naye. Ukaingia kwenye hiyo AI ukaanza kupiga story. Yaani ukamweleza leo nimechoka, leo sijapata biashara zangu hazijaenda vizuri. Anakwambia AI inaanza kukushauri kwamba pole sana kwa majukumu ya leo, alafu unaweza ukampa ratiba zako. Mimi wiki hii nataka nifanye hivi na hivi na hivi. Yaani unaongea na simu na inapiga story na wewe kabisa. Mzee Kamde upo? Ni pepo. Yaani inakupa, yani inakuuliza. Nikamwambia sasa mimi sitaki kuamini mpaka uniwekee huyo AI niongee naye kuhusu Biblia. Maana nilikuwa na ujumbe wangu huko kichwani hapa, Isaya mlango wa 58 mstari wa 6. Nikataka nimuulize AI kuhusiana na Biblia. Akaniambia kweli. Akafungua Pastor Goodluck. Nikamwambia bana, akamwambia kuna rafiki yangu yuko hapa anataka kuongea na wewe. Akamwambia sawa, anataka kuzungumza kuhusu nini? Akaniambia haya ongea. Nikamwambia mimi naitwa fulani fulani, mimi nataka kuzungumza kuhusu Biblia. Akaanza kuongea na mimi. Sasa unataka tuzungumze kuhusu Biblia, eneo gani na sehemu gani na kifungu gani? Maarifa yataongezeka. Danieli alitabiri akasema maarifa yataongezeka Bwana. Nikamwambia mimi nataka nizungumzie kuhusiana na Isaya 58 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Akaanza kunishukia. Piga pale kwenye Isaya 58 mstari wa kwanza inasema piga kelele usiache, waambie watu wa Mungu kosa langu. Huyu Isaya alikuwa 1 2 3, na wakati anazungumza hilo ujumbe unamaanisha 1 2 3. Je, ulipenda niendelee na aya ya 4 na ya 5?
Niko na simu. Niko naongea na simu, yani simu hey. Nikamwambia hey, endelea aya ya 4 na ya 5 ufike na ya 6, maana ndio ujumbe wangu nilikuwa nimeuandaa sasa ili nimsikilize huyo AI. Akaniambia sasa hii mstari wa 4 pale unasema 1 2 3 na wa 5 na wa 6 unazungumzia kuhusu kufunga, na pale ameweka mambo manne ni kukata kamba za nira, kuangusha kamba za uovu, fanya nikamsikiliza huyu. Nikasema mbona kama anafanana na Roho Mtakatifu huyu. Jamani, Bwana tusaidie. Hey, wewe. Nilipofika pale nikamwambia Pastor Good inatosha. Nikamwambia inatosha kwa sababu sasa naona nakoelekea atanichanganya huyu jamaa AI. Nikaachana na AI, nikashika kichwa changu. Nikasema huyu na Roho Mtakatifu tutamtofautishaje? Kama nikiuliza habari za, akaniambia hivi, wewe uliza habari za Nuhu, Petro, Yona, yoyote uliza, unapewa hapo. Alizaliwa wapi? Yukoje? Anafanya, unapewa. Nikasema ndio, nimekwambia hivi, G7 mataifa 7 pamoja na wale Freemason wakishirikiana na wale wanaoimiliki dunia wana mpango wa kuifuta Biblia hii unayoiona. Alafu watuwekee maruerue kwenye simu. Alafu watuwekee mapepo ya ajabu. Wewe unafikiri unaongea na mtu, inaitwa artificial intelligence, akili bandia inakuzungumzia neno la Mungu. Wakati maandiko yanasema kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa 3, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu makosa yao na kuwaadibisha katika haki. Sasa unapoenda kukana AI, hakuna pumzi ya Mungu, ila kuna maandiko. Unaposikia andiko lenye pumzi, maana yake ni mpaka limehubiriwa, sio limesomwa. Limehubiriwa ndio linakuwa na pumzi. Yaani maana yake nini? Hii Biblia hii ina maandiko yanayoua, yanayoua, yanayoua. Hii Biblia. Hiki ni kitabu. Kama hujapata mtu wa kukihubiri kikaponya, ukisoma vibaya unakufa na unaenda jehanamu kabisa. Kwa nini? Hata shetani alipomfuata Yesu kwenye ile Luka mlango wa 4 alimwambia Yesu, imeandikwa. Aliyesema ni nani? Ni shetani. Kwa hiyo shetani naye anaitumia Biblia kwa sababu haijaambiwa isomwe na mpagani au na aliyeokoka au na asiyeokoka. Biblia inasomwa na wote. Sasa kinachohitajika ndani yako uwe na pumzi ya Mungu. Nisikize Mwanzo 1 ile 20 na ngapi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Nisikize, Mungu alipoumba mwanadamu akamweka pale, hakuwa hai mpaka alipompulizia pumzi ya uhai. Alipompulizia pumzi ya uhai, yule mtu akawa nafsi hai, akainuka akaanza kutembea. Nisikilize nikwambie, kama Biblia iko hapa haijapuliziwa pumzi ya Bwana, hauwezi kupokea neno hai. Ndio maana Waebrania mlango wa 4 mstari wa 12, maana neno la Mungu li hai, sio limekufa, li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali, tena lina ukali kama upanga ukatao kuwili, tena lina uwezo wa kugawanya mafuta na mifupa na nini na nafsi na roho vikaweka kule. Alafu neno la Mungu ni jepesi kuyatambua mawazo yaliyoko ndani yako. Yaani ukikaa na neno la Mungu lenyewe linaanza kujua wewe uliwaza dhambi, wewe uliwaza kuokoka, wewe ukawaza hivi. Neno la Bwana ni zaidi ya mtume na nabii. Unamtafuta mtume mwenye mafuta, yako mafuta ya Roho Mtakatifu hapa. Unamtafuta mtume mwenye upako wa maji, yako maji ya Roho ya Bwana. Yesu ni maji yaliyo hai. Unamtafuta mtume mwenye kitambaa, liko neno la Bwana hapa, lina mafuta yote, lina uweza wote. Hilo neno linakata, hilo neno linakata, neno hilo ni upanga, neno hilo ni silaha. Halo, Bwana asifiwe sana. Nisikilize, leo ujumbe wangu unasema hivi, ni mfupi sana. Waebrania mlango wa 13 mstari wa 8. Huo ndio ujumbe wa leo. Okatesakabaya. Mimi nampenda Yesu.
Amen. Hallelujah.
Aniongoza popote, ni mwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliua nitaongozwa Waebrania 13 mstari wa 8. Usiku kucha na mchana, Yesu rafiki sharakapasa ya malabusa tayakata ninakumbuka. Waebrania mlango ule wa 13 mstari wa 18. Mimi umeme ukikatika nasikia raha kabisa, maana nimeambiwa piga kelele usiache. Waebrania 13 mstari wa 8. Kumbe hawajafika. Yesu wangu. Hey, sasa nyewe mmezoea mzee wa kanisa asome kila siku eh?
Yesu Kristo ni yeye yule yule jana na leo na hata milele.
Moja, mbili, imeisha haijaisha?
Maisha.
Ujumbe wangu unasema hivi, nguvu ya Mungu ya leo. Nguvu ya Mungu
Ya leo.
Ngoja nikwambie mtumishi. Yesu ana kategori tatu. Hebu sema kategori. Sasa baba Sifa, kategori ni nini? Maana mimi nimeishia form 4.
Nyanja.
Eh?
Nyanja.
Nyanja. Sasa kuna wale ambao Kiswahili tulifeli. Nyanja ni nini? Tunaenda polepole. Sura au matabaka. Eh?
Matabaka.
Matabaka. Matabaka. Yesu ni mmoja. Ni mmoja kabisa hivi. Lakini ana matabaka. Unisikilize vizuri, ujumbe wangu unasema nguvu za Mungu za nini?
Ya leo.
Sasa unisikilize vizuri. Unisikilize vizuri. Yesu ana matabaka, ana nyanja, ana kategori tatu. Yesu yupo kabisa wa jana. Eh? Ngoja, twende pole pole. Yesu kabisa yupo wa jana, yupo kabisa. Alafu kuna Yesu wa leo. Alafu kuna Yesu wa kesho. Sijasema mimi. Rudia tena Waebrania 13 mstari wa 8.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Sasa unisikilize. Kuna nguvu ya Mungu iliyotembea jana na kuna nguvu ya Mungu inayotembea leo na kuna nguvu ya Mungu inayotembea milele. Sasa unisikilize. Watu wanapendaga sana nguvu ya jana na kuisimulia nguvu ya jana na kusema kwamba aishe, jana nilimuona Mungu, jana Mungu alinigusa jana.
Mno.
Mwenzako Yesu alishahama jana, yuko leo. Ukiwaambia watu wengi mtolee Mungu, anakuambia sasa ile jana jana nilitoa. Ukimwambia mtu hebu tufunge, anakuambia wiki iliyopita. Yaani jana niliomba nikasikia nywele zangu zinasisimka. Ni sawa. Ukimwambia mtu twende tuna mkutano tena, ile tarehe ile ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 2. Yani tarehe 2 nilienda. Ile tarehe 2 nilienda, lakini sasa leo sina. Wewe umemwacha Yesu jana. Kuna Yesu wa leo. Ukimwambia mtu asome Biblia, ukimwambia mtu soma Biblia, anakuambia jana nilisoma. Huyo ni Biblia Yesu wa jana. Kuna leo. Ni yupi kwenu ambaye akila chakula jana leo hatakula? Ni yupi kwenu ambaye akilala kitandani kabisa, yani amehakikisha amelala saa 2 mpaka saa 2? Ni masaa mangapi hayo? Masaa 12. Na kuna watu wana vipaji hivyo. Alafu akishamaliza kulala anakuambia leo silali tena. Ni nani? Ni yupi kwenu ambaye akifanya kazi leo jana leo hafanyi tena? Kwa nini ukishasoma neno jana, kwa nini leo hausomi? Kwa nini mambo ya mwilini yaliyofanyika jana yanaendelea kufanyika na leo? Lakini ukimwambia mtu omba, anakwambia jana niliomba. Kwa hiyo wewe unatembea na Yesu wa jana. Na haina shida. Haina shida. Lakini acha nikwambie mtumishi wa Mungu, Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa hivi. Yaani maana yake leo maisha ya mwanadamu ikishapita jana ni historia.
Sisi tunaishi leo. Na hakuna kitu ambacho utaweza ukakirudisha ulichokifanya leo, hautakaa urudishe. Hautaweza kusema Mungu, naomba unirudishie mwaka 1990, nilifanya vibaya, hebu nirudishie. Hairudi tena. Hiyo ndio imeisha. Kwa hiyo ukimisi kitu ambacho ulitakiwa kufanya leo ukashindwa kufanya leo, hiyo ndio imetoka. Subiria milele. Na milele kuna kusimama kwenye kiti cha Mungu cha hukumu. Na moja ya vitu ambavyo vinawafanya watu wanashindwa kufanya mambo leo ni kwa sababu wanafikiria walioyafanya jana. Kama unakula kila siku, unatakiwa kusoma Biblia kila. Kama unalala kila siku, unatakiwa kuomba kila siku. Akawaambia mfano ya kwamba Luka 18 mstari wa kwanza, hebu soma pale. Luka 18 mstari wa kwanza. Au nikisome haraka haraka kwa kichwa pale, kwa kichwa. Mimi na hebu mtumishi wa Mungu, hebu mic pale.
Akawaambia mfano ya kwamba
Ehe.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Anasemaje? Wala sasa kuna watu, naomba hii mic naona iko vizuri. Haleluya. Yes. Sasa kuna watu ambao wao wanaombaga saa ya majaribu, saa wamekosa chakula, saa ambayo mtoto amekosa ada, saa ambayo yani mume wangu amenipiga ngumi na kofi, saa ambayo yani saa ambayo ni ya mashaka na shida, ndio anamlilia Mungu, Baba, Baba, nisikilize. Mwaga jasho jingi wakati wa neema ili umwage damu kidogo wakati wa vita.
Haleluya.
Ukitaka kutembea na Mungu vizuri, tengeneza tabia ya rohoni ya kuomba na kusoma Biblia ya kila siku.
Amina. Amina.
Usiseme sasa mbele yangu kuna mlima. Marko 11:24. Bwana anasema 24, anasemaje pale? Mkiwa na imani mtauambia mlima huu ng'oka. Baba, niko mbele zako. Mungu anakuambia wewe mnafiki. Wewe mnafiki, hauko mbele zangu, uko mbele ya matatizo yako. Na unashindwa kuelewa kwamba kuna tofauti kati ya kusimama mbele za Mungu na mbele za shetani na mbele za shida zako. Kwa nini? Angalia ulichokuwa unakiomba, kikiisha ile nguvu ya kuomba ipo.
Haipo.
Kwa hiyo ulikuwa mbele ya shida zako na Mungu. Hukuaga mbele za Mungu. Mtu anayekaa mbele za Mungu anaongea na Mungu saa zote.
Amina.
Yaani spirit yake inaambia Mungu, sielewi nakoenda na ninachofanya, nisaidie. Yaani saa zote anajua, anajiona anamhitaji Mungu hata kama ana milioni 200 kwenye benki. Yaani kuna watu wakishaingiziwa tu mshahara mwisho wa mwezi ule, yaani anatembea anavimba na mshahara wenyewe ni 350,000. Bwana atusaidie sana. Yesu Kristo mbinguni atusaidie. Yaani ile benki tu ikaingia, umeingiziwa mshahara wako. Tulimugati mwa Yesu tukwinoma tukwi. Ane mguse mwambie kuna ibada, anasema wapendwa endeleeni. Endeleeni na dharura. Anaenda Mbezi kununua nyanya, dagaa. Muulize anaenda lini? Jumapili. Saa ngapi? Saa 3:30 asubuhi. Wenzako tunaomba. Mtu wa Mungu, hakuna mtu mbabe mbele ya ibada na mbele ya neno la Mungu. Hayupo mbabe. Hakuna mbabe. Mungu alikupa siku 6, ana akili. Mungu ana akili zinazomtosha.
Ndio. Kabisa.
Na ni kwa sababu hatujali muda wa Mungu na nyakati na majira hatuzijui. Ndio maana tunazunguka kama Petro. Samaki ziko wapi? Samaki ziko wapi? Samaki mbona sizioni? Wewe uzioni, hujui namna kutega tanga lako, hujui. Na siku yako ya kujiliwa, siku zetu za kujiliwa ndio siku za mashaka na hofu na shida na aina fulani ya kukatishwa tamaa. Na anayekukatisha tamaa ni adui. Mungu alituumba roho zetu zijae nguvu zake masaa 24. Joshua 1 mstari wa 8 anamwambia Joshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uangalie kutenda sawasawa na nilichokuambia na kukuamuru. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana sitakupungukia wala sitakuacha. Lakini sharti Kitabu cha Torati kisiondoke. Anasema uyatafakari maneno yake mchana. Kuna tofauti. Kwani hivi Mungu nafikiri nisikilize? Mungu anapoongea maneno yake fuatilia. Kwa nini asiseme yatafakarini maneno yangu muda mnaotaka? Kwa nini? Hivi wewe kama mtandao wa network wa Voda ukifanya kazi mchana, usiku usipofanya kazi, ukiamka tu asubuhi, halo halo, jana nilikuwa nanunua umeme, malalamiko mengi sana. Kwa nini? Mtandao usiku ulikuwa upatikani. Kwa nini? Huduma zinahitajika usiku. Na neno la Mungu hili unatakiwa ulisome na kulitafakari usiku na mchana, na Biblia inasema ndipo utakapoifanikisha njia yako. Kuna njia za watu zimefungwa kwa sababu ya kitu kimoja, hawapo karibu na neno la Mungu. Maombi wanayo, sadaka wanazo, lakini hawana neno la kusimamia. Paulo anasemaje kwenye Wakorintho kwanza mlango wa 3 mstari ule wa 9, wa 7, wa 8? Na msingi mwingine hakuna awezaye kuweka, yani ule uliowekwa Kristo Yesu. Na mtu yeyote akijenga juu ya huyu msingi, yani manyasi, maboma, manene, kazi ya kila mtu itakuwa zaidi. Wewe hapo biashara yako umeijenga kwenye msingi gani? Halafu unakuja kutulaumu, oh, biashara siku hizi hakuna cha. Sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala uzao wake kulala njaa. Kati ya watu ambao walitakiwa wawe na wimbo wa tofauti na dunia ni wewe uliokoka. Lakini nenda kwenye vikao vya harusi leo, waangalie watu wanaoahidi pledge ndogo ni wakina nani? Mimi sitaki kusema. Angalia watu wanaokimbia vikao ni wakina nani? Angalia watu wanaokuambia biashara ngumu ni wakina nani? Angalia watu wanaokuambia vyuma vimebana ni wakina nani? Kwani hao wanaoendesha magari na kujenga nyumba, hao wanamwabudu nani? Wewe sema sina hela, usiseme hatuna hela. Kwa nini? Uliamua mwenyewe. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Si Warumi 10 mstari wa 9, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Na mkata shetani. Wewe mwenyewe ulitangaza vita kwa akili zako timamu. Alafu umemkataa shetani, na katiba zake, na mapepo ya ukoo, na majini, Si umeingia huko? Sasa mbona umeingia alafu huna hiyo nguvu? Mathayo 11 mstari wa 12. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Hapo unakoroma tu. Unakoroma tu, unawaza biashara, unawaza mabibo. Katika pati kubwa you have to play in your life is to study the word of God. Katika kitu kikubwa unachohitajika kufanya kwenye maisha yako ni kusoma neno la Mungu.
Haleluya.
Kwa sababu kama Mungu anasema hivi, pasipo huyo hakikufanyika chochote. Yohana mlango wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo yeye hakikufanyika. Yaani huyo ni Mungu. Mungu anasema pasipo neno. Alafu wewe unataka kufungua biashara pasipo neno, unataka kwenda hospitali pasipo neno, unataka kuanzisha, unataka kuoa pasipo neno, unataka kwenda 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 pasipo neno, ukiamka asubuhi ni kwenye gari pasipo neno, ukilala usiku ni kitandani pasipo neno, pasipo neno, hata usingizi huwezi kulala pasipo neno. Hapo adui si ameshatupiga. Wewe unafikiri hivi, unafikiri mimi hapa ni mjinga ninavyokuwa naandika kwenye grupu pale hivi, unafikiri sinaga kazi za kufanya? Au unafikiri kwamba yani jamaa anapoteza muda? Au jamaa huyu pastor bwana. Bwana afanye mambo yake. Hayo ndio mambo yangu.
Amina.
Sema amina, haleluya. Hayo ndio mambo yangu. Alafu hebu nikusomee maombi ya PAT ya leo asubuhi. Leo asubuhi bwana kulikuwa na mambo mazuri sana. Hebu sema ehe.
Sana.
Hebu nikusomee. Kwenye maombi ya leo kulikuwa na mambo yafuatayo kwenye kuombea kanisa. Ile agenda namba 1 nasema hivi, sisi kanisa mwili wa Kristo. Sema mimi kanisa mwili wa Kristo. Okay, sikiliza sasa anachosema. Anasema hivi, tuombe Mungu atuwezeshe kila iitwapo leo. Sasa mimi hapa kwenye pamphlet nimepigia mstari kwenye maneno kila iitwapo leo. Sasa sijajua Huyu jamaa alikuwa kwenye mawazo yangu ya mahubiri ya leo. Anasema tuombe Mungu kila itwapo leo kusoma neno, kupata tafsiri sahihi ya neno na kuliishi kwa unyenyekevu. Kanamosharabasata. Katika vitu Mungu amenisaidia, amenipa mzigo wa kuanza kufundisha. Sikia. Tusome neno, tupate tafsiri sahihi, alafu tuliishi kwa unyenyekevu. Unaweza kusoma neno ukapata tafsiri sio sahihi. Ndio maana usinione sina akili ninapokuwekea kituko cha mtumishi wa Mungu maarufu Tanzania, anakuambia kwamba kuoa wanawake wawili hamna shida. Alafu na Wakristo wako hapa wana watoto wao wanategemea kuoa na kuolewa. Kuna wababa, kuna watumishi. You can never see them comment anything. Huwezi kuona wanaongea kitu. Fungua Isaya 58 mstari wa kwanza. Alafu wananiachia mimi niwasaidie watoto wao kuwapa akili. Wewe kama unajua kuwa na mke mmoja ndio halali na wawili sio halali, una mtoto na una kijana wako ambaye yeye amemwangalia mtumishi maarufu anasema, "He, kumbe kuoa wanawake wawili kumbe ina shida." Kuna jingine, Mungu anisamee hii lugha. Ameinuka kabisa kabisa, anaitwa Nabii Tito. Nabii Tito. Msiogope kuangalia watu na kuwararua. Paulo alisema nikitoka kwenu watakuja mbwa, mbwa. Paulo aliwaita mbwa mwitu wakali. Kuna jamaa limeibuka anaitwa Nabii Tito. Nyinyi Wakristo wote na watumishi wenu wote na viongozi wote, nimekuja kuwahukumu mimi Nabii Tito. Wote hamfai, wote. Anaitwa Nabii Tito. Pembeni ana kadada. Kuna siku nyingine akachukua chupa za bia akazitandika hapa mbele kwenye chupa, akasema Yesu alitengeneza divai, pombe. Kwa hiyo anayesema kwamba hizi pombe ni dhambi si mwenyewe. Anatumia maandiko. Alafu kuna mtu akiangalia hivi anasema, "Da, Mungu amrehemu." Sio Mungu amrehemu. Isaya 58 mstari wa kwanza. Isaya 58 mstari wa kwanza. Asante mtumishi wa Mungu.
Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Piga kelele usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta. Tutadaiwa, tutadaiwa, tutadaiwa. Tutadaiwa nini? We are so silent. We are so silent. Tumenyamaza sana. Usije kuniletea baadaye ukaniambia, mchungaji, mtoto wangu mimi sijui nini, sijui nini, sijui nini. Sasa hivi badala tujenge kizazi pamoja, tusaidiane. Mimi nakaa naomba na kusoma neno, tusapotiane. Wewe umenyamaza. Biblia inasema piga kelele, usiache. Waambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Israeli uovu wao, waambie. Endelea mtumishi wa Bwana pale mstari wa pili.
Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao.
Hao watu hao wanapenda kujua njia zangu kama taifa wanaotenda haki. Ehe.
Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu.
Ehe. Ehe.
Husema, mbona tumefunga lakini huoni?
Mbona tumefunga hautuoni? Ehe.
Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii?
Ishia hapo mtumishi wa Bwana. Shida unajua nini? Walitembea na Mungu wa jana. Yaani wao walikuwa na Mungu wa jana. Wanamuuliza Mungu, wewe Mungu, wewe unatuambia sisi tuna makosa, mbona tunafunga hautuoni? Kama vile ambavyo kuna mtu mmoja anajiuliza, mbona, mbona, mbona. Ukishaona mbona mbona nyingi, mtafute Mungu kwa viwango ambao hujawahi kumtafuta. Mungu anaga mbona. Mungu yeye kwake ni ndio na amina. Kwa hiyo hao watu wanamuuliza Mungu, mbona? Ziangalie zile mbona. Mtumishi wa Bwana, hebu naomba uziseme zile mbona. Mbona?
Husema, mbona tumefunga lakini huoni?
Mbona tumefunga lakini huoni? Walifunga kweli kweli. Endelea.
Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii?
Mbona tumefanya mkesha na mikutano uangalii? Endelea mtumishi.
Lakini fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu.
Ehe. Ehe.
Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu.
Wanashindana kugombana. Piga kwa ngumi ya uovu.
Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu.
Hebu tuishie hapo. Nani amesikia neno leo? Nani kasikia neno leo? Umesikia? Mtumishi wa Mungu, nenda polepole kwenye lile neno karibu na leo, alafu lisikike vizuri.
Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu.
Sikilize, unahitaji nguvu za Mungu za leo, sio za jana. Za jana tayari kuna mali zimeshapelekwa na zinatumika na zishatumika. Mungu anasema hamfungi siku hii ya leo kusikizisha sauti zenu juu. Waebrania ile 13 tumesoma mstari wa 8. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata. Ukitembea na Mungu wa jana utatembea na malalamiko na manunguniko. Utasikia mbona mchungaji aliniombea? Mbona nilitoa sadaka? Mbona? Simesikia hizo mbona hapo? Kwa nini mbona za kwangu? Ni mbona za hao waliosema mbona tumefunga? Mbona tumejitabisha nafsi? Alafu wanajaribu kumuuliza Mungu, mbona huoni? Wakati Mungu anawaambia kwenye Isaya 59 mstari wa kwanza, tazama mkono wangu sio mzito na sikio langu sio zito hata alishindwa kusikia. Shida sio mbona, maovu yenu yamewafarikisha, sio yamewafarakanisha, yamewafarikisha na Mungu. Hataki kusikia maombi mnayoomba. Soma mstari wa 6, mtumishi wa Mungu. Mstari wa 6, hiyo Isaya 58.
Amina. Isaya 58 mstari wa 6.
Mstari wa 6 unasemaje?
Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii?
Je,
Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira.
Moja, mbili, tatu, namba 4. Mungu akikutaka usimame mbele zake leo leo kwa mafungo na ibada, anataka mambo manne. Moja, kulegeza kamba za uovu. Mbili, kuharibu vifungo vya watu waliofungwa. Tatu, kulegeza kamba za nira. Nne, kuvunja vunja nira. Sasa kwa nini Mungu anataka tusimame mbele zake kuharibu kamba za uovu? Kutoka mlango wa 20 mstari wa 4. Haya yote yako kichwani haya. Mimi nilimwambia Mungu nataka mahubiri yote nayohubiri yawe kichwani.
Amina.
Yaani sitaki kuandika kwenye vikaratasi tena kuanzia leo. Yote naweka hapa kichwani. Karatasi tupa mbali.
20:4 Kutoka. Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Anza mstari wa 3 au wa pili pale. Wa pili mtumishi.
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndio. Ndio.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Endelea.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Ndio. Ndio. Sawa.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehema elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Ndio. Mungu mwenye wivu. Wivu gani? Alafu na warehemu. Chapa makofi kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Simba kabila ya Yuda. Nimesema chapa makofi kwa Yesu. Nisikilize. Mungu amekuagiza mimi na wewe kwenye ile Isaya 58 mstari wa 6, anasema funga namna hiyo uliyoichagua kulegeza kamba za uovu. Uovu unatoka wapi? Kutoka mlango wa 20 pale mstari wa 4, mimi ni Bwana Mungu mwenye wivu. Kwa nini nina wivu? Kwa sababu kuna maovu yalitendwa huku na baba zenu. Kwa hiyo ninawapatiliza wana maovu ya baba zao. Kizazi cha kwanza mpaka cha tatu kile nawalipiza, lakini kwenu nyinyi mliookoka ninawapa rehema maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo kama haujashika amri na kama umpendi Mungu, maovu yale yanayopatilizwa yanakudaka. Neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana. Tukilisoma tamu, Tukiliimba tamu, tukilini tamu, tamu sana. Neno la Mungu tamu, neno la Mungu neno la Mungu tamu, tamu.
Mungu tamu.
Tulikuwa tunawasikia hapa kina mchungaji na mzee Kamde wakati wanashuhudia kipindi kile, si wadogo wadogo kama kina Nancy, kama kina Ezra, wanashuhudia kule, wanaimba majimbo hayo. Kumbe alikuwa anakaa kichwani mama, yale madude yale mlikuwa mnatupeleka maburuza kule. Mlisikia Ijumaa mchungaji alikuwa anatuburuza Mnazi Mmoja mpaka nikapotea. Nashuka kwenye gari, mama yule anashuka na mimi namfuata, wao wanaendelea. Yaani wako rohoni wanasahau mtoto. Mimi nilisahaulika jamani kwenye daladala mwenzenu. Watu wametoka Mnazi Mmoja kwenye mkutano, neno la Mungu tamu mpaka wakanisahau kwenye gari. Oh, haleluya. Lakini asante Yesu Kristo, nimepatikana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, haleluya. Neno la Mungu ni tamu. Kwa hiyo kwenye Isaya anasema mimi ni Bwana Mungu. Kwenye Isaya anasema kwamba ukifunga vunja kamba za uovu. Wewe unaelewa nini maana ya uovu? Usije ukasema tu Mungu ninatubu dhambi ya uongo. Uovu ni madude yaliyotoka kwenye ukoo na makabila huko. Kuna libabu la babu, unabeba mtoto, unashangaa mtoto inaongea mambo ya ajabu ajabu, malugha ya ajabu ajabu, unajiuliza huyu mtoto nani kamfundisha? Kuna liroho la mbabu na mbibi na mshangazi liko pale. Unashangaa tu mtoto yuko kama haeleweki yani. Unakazana kupiga makonzi. Wewe hakuelewi, libabu limeshainuka hapo, na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Mtoto ni innocent, roho yoyote inaweza kumuingia. Mtoto hajui kuomba wala kuimba wala kufanya, yeye yupo tu saa zote. Kwa hiyo lile babu likipata nafasi linaingia tu hapo. Wewe unakazana kutandika, sha, ingia kwenye maombi. Ukifunga anza kulegeza kamba za uovu, anza kulegeza, maana Mungu anapatiliza hayo maovu, maovu ya baba zao wana anawapatiliza. Kwa hiyo ukiingia kwenye mfungo anza kulegeza. Bwana, ninalegeza kamba za uovu, ninavunja maovu yote yaliyotendwa, na hiyo inahitajika leo.
Amen.
Alafu baada ya kulegeza kamba za uovu anasema kuvunja kamba za nira, kuvunja kamba za nira. Mathayo 11:28. Angalia pale, kuvunja kamba za, oh my God. Nyie mngekuwa na muda ningewapa nondo, ningeshusha nondo, mngekuwa na muda ama lisali moja.
Amen.
We! Mimi nasoma Biblia asubuhi mpaka saa 7 za usiku. Ningeshusha nondo mpaka ungeshangaa. Ingia hapo Mathayo 11:28 nasema njooni
Kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
na mizigo,
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Nira, kwangu, wa moyo, nanyi mtapata. Ishia hapo.
Amina.
Sikiliza, anapokuambia kuvunja kamba za nira kwenye Isaya 58 mstari wa 6, mkifunga vunjeni kamba za nira. Yesu anatuonyesha nira ni nini. Anasema njooni kwangu. Kwanza nira ni kitu kinachokupa mzigo, kinakuwekea mzigo. Yesu ukija kwake, anachofanya anabadilisha aina ya mzigo uliobeba. Ukitaka kujua wewe ulikuwa na mzigo gani kule duniani, angalia unavyomtumikia Mungu hapa kanisani. Kama utumishi wako ni mdogo mdogo, ujue kule mzigo wako ulikuwa mwepesi, kule mdogo mdogo. Kama wewe unaimba kwaya, mara unahubiri, mara umefundisha, mara ujue hilo ni dude ambalo duniani lingekuwa duniani lingepiga vibaya mno. Sasa Mungu anachofanya nini? Mwangalie Sauli. Sauli aliandika vitabu nyaraka 13 kuliko mitume wote waliokaa na Yesu miaka 3. Yeye alikutana na Yesu siku moja, lakini akaandika nyaraka 13. Petro ameandika nyaraka 2. Yohana ameandika Ufunuo wa Yohana, ameandika na Yohana na waraka wa kwanza, wa pili na watatu. Sijui nani Mathayo kaandika kitabu haka kamoja. Yuda naye kaandika sura moja. Sio, yani Yuda kaandika sura hii moja. Lakini angalia jamaa giant la Bwana, mjenzi Paulo ameandika nyaraka 13. Alikutana na Yesu siku hii. Shida sio kukaa na Yesu. Mzigo aliokuwa nao kule wa kuwapiga na kuwaua watu, alipoleta huku Yesu akafanya exchange, akambadilishia, akamwambia kule ulikuwa unapiga watu, njoo mpige shetani kwa jina la Yesu. Kule ulikuwa unaua, njoo uue shetani kwa jina la Yesu. Kule ulikuwa unaloga, njoo kufanya Bwana. Kule ulikuwa njoo. Chapia Yesu makofi, haleluya. Kwa hiyo kiwango cha kumtumikia Mungu kinatokana na mzigo ambao ulikuwa unao kule. Biblia inasema anayependa sana asamehewa sana, anayependa kidogo anasamehewa kidogo.
Ukiona mtu anasuasua mambo ya Mungu, usihangaike naye. Jua upendo wake kwa Mungu ni mdogo. Hivi wewe, mimi nampenda mke wangu Christina, kila saa nitakakaa naye karibu. Mke wangu Christina. Kwa sababu gani nampenda? Sasa angalia yule ambaye anampenda robo na nusu, nusu na robo, yani kwa taka naye afa anamvizia, akikaa vibaya anachomoka. Yaani akikaa tu vibaya, yani anamseti. Kwa hiyo mama watoto, kwa unasemaje hapa? Sawa, haina shida, hiyo haina shida. Lakini wako yani akigeuka tu hanioni, humpendi. Humpendi. Usidanganye, humpendi. Uko naye tu. Kwani Zaburi 133. Tazama jinsi ilivyo vyema
na kupendeza
ndugu wakae pamoja. Inaishia pale?
Kwa umoja.
Kuna watu wako pamoja mzee, hawana umoja. Alafu kibao anasali kwa Pastor Jeremiah, kwa Pastor Rose, anamwandikia mwenzake, ile 5,000 nimekuwekea juu ya kabati, ile ulioniomba jana, angalia kwenye drawer hapo chini, kimemo. Ameokoka kabisa. Nisikize, aliyesamehewa kidogo anapenda kidogo, aliyesamehewa sana anapenda sana. Kwa hiyo tunakuja kwenye nira. Nira ni nini? Nira ni kifungo kinachokupa mzigo na unakitumikia kwa sababu unao mzigo na unakifuata. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Itieni nira yangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Ukitaka kujua una nira ya Yesu, angalia raha unayopata ukiwa ndani ya Yesu. Angalia raha unayopata. Na ukitaka kujua una mzigo wa dunia, angalia raha unayoipata ukitoka nje. Yaani kuna watu wao wakiwa ndani ya ibada kama hivi, yaani anaona kama ni mabati yenyewe haya waliopamba. Yaani yeye anaangalia angalia, hana raha. Ngoja atoke nje. Ukisikia Bwana abariki na kuwalinda. Amina, asante. Amina. Mungu ainue uso wake na furaha. Amina. Malizia tu mtumishi. Akupe fadhili zake na kule. Amina. Yaani ile anapofunga ibada ndio anapata raha. Nira yake iko kule. Imefungwa na dunia. Na raha yake ni nje, sio ndani. Raha yake ni aone mpira mpira Yanga Yanga. Aoneone tu Simba Day, Yanga, na leo ni Yanga Day. Yaani aoneone tu Yanga Yanga, aoneone tu mananasi mananasi. Yaani apite pite tu karibu na mafujo mafujo boda boda. Yaani akutane tu na mavitu vitu tu kijiweni kijiweni. Oya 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 oya. Yaani hiyo ndio raha yake. Hiyo ndio raha yake. Huyo amefungwa na dunia. Ameokoka lakini amefungwa nira yake. Sasa maandiko yanasema hivi, siku ya kufunga Isaya 58 ni kuvilegeza vifungo kamba za nira. Sasa wewe unaambia Mungu nipe gari lakini una kifungo la nira. Mungu anakupa gari ili tukitaka watu wa kubatizwa tuchukue gari yako tukabatizie. Sio anakupa gari ili kufurahishe. Wewe unaambia Mungu nipe hela, wakati sisi tunataka hela tuweke sound proof hapa kanisani. Alafu ukipata hela ukatumia na babu yako kule mjini kijijini. Unajua unapiga hesabu mbaya, eh? Ndio maana hela hazipitii kwetu. Hela zinapitia kwa wale watu ambao wanasema kikapu cha sadaka naona hakijakaa vizuri. Naona kama sababu haijapambwa, naona kama ili jitu lina mzigo wake, yani huko huko moyoni lina nira ya Kristo. Oh, wewe unaambia Mungu nibariki, Mungu nibariki for what? For mboga ya nyumbani ya kuku na nyama nzuri. Nyama nzuri. Yani you need a blessing such for a change in the meal on the table. You are fed. Yaani unahitaji baraka ili ubadilishe nguo. Baraka ya kubadilisha nguo. Ukitaka kuniamini, mwambie Mungu, nataka kutoa tofali 5,000. Mungu naomba unipe fedha. Utashangaa. Mungu anakuletea tena, kwanza atakujaribu. Tofali 5,000, 1,000 moja, anakupa 500,000. Unasikia pap, hebu ngoja nimjaribu. Pap, nampa 500,000 na 60,000. Alafu nikasema, lakini ngoja kuna siku atanipa nyingi. Hii hapa. Hii gari yangu ningemalizia pale na dirisha linapitisha maji. Dirisha linapitisha maji na feni. Sasa hivi kuna joto mwezi wa 9. Feni. Alafu najua huyu Mungu, najua tu atafanya. Akifanya tena, hiyo sasa ndio ya matofali. Those is the people we have in the church. They negotiate with God. Mhubiri, wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, maana Mungu hayuko radhi na wapumbavu. Mungu ana wapumbavu wengi sana.
Kama unahisi nimekutukana mimi, njoo nitakuomba msamaha. It's the Bible. Unajua, I said nina mahubiri. Nimeandaa jumbe. The time is over kwa ajili yako na akatisha. Na kukatishia kuandikwa Yeremia mlango wa 4 mstari wa 22. Hamna mahali nimeandika. Nimeandika kwenye Wakolosai 3:16, neno la Kristo likae kwa wingi ndani. I can preach here until 4, mpaka saa 10. Yeremia 4:22.
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu.
Kwa maana watu wangu, naongezea, ni wapumbavu.
Hawanijui.
Hawanijui.
Ni watoto waliopungukiwa na akili.
Yaani hata akili kichwani there's no.
Wala hawana ufahamu.
Tena sio tu akili na maufahamu yao there's no.
Ni wenye akili katika kutenda mabaya.
Wenye akili katika kutenda mabaya.
Bali katika kutenda mema hawana maarifa.
What do you want? What do you want? Unataka nini? Wana akili katika kutenda mabaya, lakini kutenda mema they are very foolish. Kama tungekuwa na Biblia ya Kiingereza labda ndio ungenielewa. Na kama tungekuwa na ya Kichaga na ya Kiha na ya Kinyaturu, lo, ungeelewa. Mchungaji, mpumbavu kwa Kichaga ni nini? Nyitondo. Yaani bora hey, mzee John, Kikwenu mpumbavu ni nini kwa Kikwenu? Mzee hujui Kikwenu mzee. Mtoto wa mjini mwache. Twende pale Bukoba. Mpumbavu kwa Kikwenu ni nini? Eh? Mfera. Yaani bora mtu akwambie mwenyekiti, mpumbavu kwa Kikwenu ni nini? Kwa Kigogo. Ikirandage. Yaani Asheri, yaani ni bora mtu akwambie kwa Kiswahili mpumbavu kuliko akwambie wewe Asheri ikirandage. Yaani unaweza ukasema na mahoro na mahoro. Mungu wangu. Na mtu akufate kwa Kichaga akakwambia oyo nyitondo. Kwa Kihehe mpumbavu ni nini? Hajui. Sasa Mungu mbinguni anaandika, anasema watu wangu, sio watu wa kule. Watu wangu ni wapumbavu. Shika kichwa chako, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninakataa upumbavu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba ee Bwana, andiko la Yeremia mlango wa 4 mstari wa 22 lisitimie kwa watoto wangu kwa jina la Yesu.
Andiko la Yeremia mlango wa 4 mstari wa 22 lisitimie kwa watoto wangu kwa jina la Yesu. Madede boji la kata ya bosi. Kufanikiwa. Mtumishi wa Mungu, ingia tu kwenye Google pale, mtafutie ile andiko anasema kufanikiwa kwa mpumbavu. You need such a blessing from the pastor and still you are foolish. Unahitaji pastor akuombee baraka, alafu kuna upumbavu kwa kichwa. What are you going to do? You are going to hell. Wanaume, wanaume kanisa hili, wanaume, nimejipanga. Ukikosa kanisani, huu mguu utauona nyumbani kwako mpaka siku utakayoniambia hivi, mimi sio mshirika wa Msumi, naomba usinifuatilie. Ukisema hivyo siji tena. Hata jana nimempigia Ombeni simu, nimempigia Msafiri Razaki Kaunda, nimempigia Fadhili, nimempigia wote mpaka mzee Baba Irakoze, nimepiga simu na nikawaambia nawataka kanisani.
Hallelujah.
Nisipokuona kanisani, unaona mguu wangu huu, na nikikukosa ninaagiza jeshi likufuate until you tell me Hapa sio mahali pako pa ibada. Ukiniambia hivyo, I stop. Kwa sababu nitafika mbinguni nitaulizwa, Jeremiah, vipi ulikuwa unafanya nini? Kwa sababu mimi ndo nimepewa hiyo kazi na Bwana. Wanaume, Mungu amenipa ujumbe kwa ajili yenu. Kama hamumtii Bwana wenu kichwa chenu, usitegemee huku chini ukapewa utii. Utabaki kugombana na kumpiga mke wako na kumuona hafai, ni kwa sababu wewe haumtii bwana wako. You not submit to your boss, and you need somebody to submit to you. Watu wangu ni wapumbavu, hawanijui. Ukija ibada katikati, wanawake kududu, maombi ya kufunga wanawake dididi, kwenye kwaya wanawake dididi, chochote unachoitisha ni wanawake tu wamejaa, wamama. Alafu leo mnasema ni vyombo dhaifu. Leo huko nyumbani mnawatukana, mwanamke gani wewe? Wakati bila yeye mambo yako hayaendi. Alafu baba tunakoroma tu, nina majukumu. Wewe una majukumu kuliko Mungu? Unamzidi Mungu? Mungu akafanya uumbaji siku ya sita, siku ya saba akafanya. Wewe ni nani upumziki? Who are you? Yaani wewe ndio unaitaka, yaani dunia nzima imekuelemea wewe yani. Kwamba yani mimi ndio baba sasa yani. You need to rest, my brother. Wewe ukifikiri nakutania, mzee Mwina ni shahidi hapa na mzee Joshua. Ibada ya Jumanne ndio wanao kuwepo. Wanaume wote wanatafuta hela. Waambie sasa hizo hela wanazotafuta, toeni mchango kama wanazo. Ni wamama hao hao ndo wanatoa. Ni aibu. Yaani waambie hao baba ambao wanatafuta hela, toeni basi, supportini basi wanawake wana sikukuu yao. Wanawake watajua wenyewe. Wanawake afu ndio wanaokuja ibadani, ndio wanaofunga na kuomba. Kwenye maombi ya Jumatatu tulikuwa na wanawake, maombi ya Jumanne tulikuwa na wanawake, Jumatano wanawake walijaa. Ukija hapo ukiangalia wanaume unamkuta mzee Mwina, unamkuta mzee Joshua. Wanaume wengine hata kama ni nane nane imeangukia Jumatano, they rest at home. Wanaume kuna mawili, aidha uhame kanisa au unichukie. Maana nimeitwa na nimepewa agizo, nitakufuatilia. Alafu sikuogopi. Sikuogopi. Kuna mshirika hapa nimemwambia hapa leo. Kwani nini? Kwani issue ni nini? Biblia inasema astahilie heshima heshima. Mtu wa kodi kodi. Mtu wa nini nini. Kuna mtu nimemwandikia hapa, wewe hujaja ibadani leo na tuliongea, tuma sadaka yako kwenye namba hii ya kujiunganisha na ibada. Sasa wewe unajua kabisa mimi nimepata dharura ya kazi. Hiyo ndio Mungu akubariki sana. Huyu mzee anaweza kawa amepata dharura na unaiona. Anakuja, anakuambia mchungaji, angalau unyenyekevu. Kuna dharura nimepata, lakini sadaka yangu hii. Huyo mtu kaonyesha heshima kwa Mungu wake. Kwani msafiri jana nilikwambiaje? Wakati nakupigia simu nikakwambia pamoja na ubize wako tembelea nyumba ya mchungaji, leta sukari. Sasa you are so busy for what? You are so busy, sijai kuona sukari yako, sijai kuona hata kitunguu. Yaani you are so busy. You are so busy. Baraka una asante baba ila kwanza hata mchele pale wewe unaleta nini? Peleka kwa mchungaji hata. You are so busy, sawa. Wiki ya kwanza hujaja, ya pili ni majukumu najua, unatafuta kodi, unatafuta ada. Pigie mchungaji wako mwambie mzee, si unaelewa tena. Lakini angalia hata mchele hapo mzee. Afu uniombee. Angalau. Angalau. Sasa unakauka tu kama mti wa mpingo. Au muulize mtu ulikuwa wapi? Ulikuwa unatafuta hela. Hizo hela ulimpelekea nani? Zaeni matunda me. Naomba chombo cha sadaka. Zaeni yenye baraka. Zaeni matunda me. Zaeni.